Mheshimiwa Dennis Londo, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa kuna upungufu mkubwa sana wa kada ya uuguzi na madaktari katika vituo vyetu vya afya na zahanati zetu, na kwa kuwa tunaona kuna wimbi kubwa la wastaafu wa kada hizo, wanapewa barua za kustaafu kila siku. Je, serikali haioni umefika wakati sasa wa TAMISEMI kukaa na Wizara ya Utumishi, aidha kuwaongezea mkataba watumishi hawa ama kutoa fursa ya kutoa ajira kureplace hao watu ambao wanaondoka kwenye ajira kwa sababu bado wanakuwa kwenye bajeti ya mwaka husika?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Dennis Londo, mbunge wa Mikumi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kumekuwa na upungufu wa watumishi kwenye vituo vyetu, lakini jitihada za wazi za serikali zimeendelea kuonekana, kwanza kwa kuajiri watumishi katika vituo hivyo. Kwa mwaka uliopita, Mheshimiwa Spika, serikali iliajiri zaidi ya watumishi 2726 wa kada za afya na kuwasambaza nchini kote. Lakini Mheshimiwa Spika, upungufu huu wa watumishi pia unatokana na kasi kubwa ya serikali ya kujenga zahanati, vituo vya afya na hospitali, kwa sababu idadi sasa vituo hivyo imekuwa kubwa na automatically upungufu wa watumishi unaonekana. Kwa ni hatua nzuri sana kwanza ya kusogeza huduma kwa wananchi, lakini hatua ya pili ni kupeleka watumishi hao. Lakini kuhusiana na kuwaongezea mkataba waliostaafu, Mheshimiwa Spika, tunafikiri ni busara kwa sababu kuna vijana wengi wamehitimu masomo ya utabibu, ya uuguzi, ni vema wakaajiriwa badala ya kuongeza mikataba ya wale ambao wamefika umri wa kustaafu kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo tutaendelea kuhakikisha kwamba fursa za ajira zikitokea, vijana wanaajiriwa kwenda kupunguza mapengo ya watumishi katika kada za afya. Asante Mheshimiwa Spika.